Ni wakati wa kupata habari kutoka dawati letu la michezo, na leo Sunday Shomari, karibu tuarifu yale uliyotukusanyia.
Asante sana Mary Mgawe. Na katika kona ya michezo hii leo tunaanza na ligi ya Premier ya Uingereza ambapo mechi iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu kubwa kati ya mabingwa watetezi wa ligi hiyo Manchester City na timu inayoongoza msimu huu kwa sasa Liverpool, ambapo Man City walipeleka kilio Liverpool baada ya kuwapa kipigo cha kwanza kwa timu hiyo tangu msimu huu uanze kwa ushindi wa bao 2-1 katika mchezo uliokuwa na ushindani mkali kati ya miamba hiyo. Alikuwa ni Sergio Aguero aliyepachika bao la kwanza la City kabla ya mapumziko, na Liverpool waliweza kusawazisha kupitia kwa mchezaji machachari Mbrazil Roberto Firmino, lakini Man City wakiwa nyumbani na kudhamiria kushinda walifanikiwa kupata bao la pili kunako dakika ya 72 na mchezaji alikuwa ni Leroy Aziz Sane aliyekuwa mwiba mkali kwa Liverpool. Mchezaji huyu Mjerumani alipachika bao la pili lilopelekea kupunguza jumla ya pointi katika timu hizo kwenye ligi ya Uingereza. Haya basi, tukitoka huko tuangalie ligi ya NBA hapa Marekani. Katika michezo ya Alhamisi usiku, San Antonio Spurs waliibwaga vikali Toronto Raptors kwa pointi 125 kwa 107, wakati Denver Nuggets iliibuka mshindi dhidi ya Sacramento Kings kwa jumla ya pointi 117 kwa 113. Nao Houston Rockets waliibuka na ushindi finyu dhidi ya mabingwa watetezi Golden State Warriors pointi 135 kwa 134 katika mchezo mkali wa kusisimua uliofanyika uwanja Oracle nyumbani kwa Golden State, lakini mambo hayakuwa rahisi kwao na ilibidi waende kwenye muda wa ziada kuweza kupata ushindi huo, huku mkali au master wa pointi tatu James Harden akipachika pointi 44, wakati mkali wa Golden State Warriors Steve Curry alipachika jumla ya pointi 35. Na kwingineko, mshambuliaji wa Juventus ya Italia Cristiano Ronaldo ameshinda taji mchezaji bora wa mwaka 2018, taji la Globe Soccer Award lilotolewa huko Dubai siku ya Alhamisi. Ronaldo pia alishinda tuzo ya goli la mwaka kwa goli lake la acrobatic wakati akichezea Real Madrid dhidi ya timu yake ya sasa Juventus ya Italia katika mashindano ya Champions League. Tuzo ya kocha wa mwaka imekwenda kwake Didier Deschamps aliyeongoza Ufaransa kushinda kombe la dunia nchini Russia. Na tuzo la klabu bingwa limekwenda kwake Atletico Madrid ya Spain kama klabu bingwa ya mwaka. Na katika mashindano ya tennis, timu ya Switzerland inayoongozwa na mkali Roger Federer imefanikiwa kuingia fainali ya kombe la Hopman kwa mwaka wa pili mfululizo licha ya kupoteza seti 2-1 dhidi ya Ugiriki katika mechi yao ya mwisho ya michuano ya raundi. Lakini nafasi ya Switzerland katika fainali hiyo ilihakikishwa baada ya Federer kumshinda Stefano Tsitsipas kwa pointi 7-6 7-6 seti hizo katika mechi ya ufunguzi wa raundi ya kwanza. Switzerland itachuana na Ujerumani au Australia katika fainali. Basi ni hayo tu kwa upande wa michezo, nirudi kwako Mary Mgawe.
Naam, unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka hapa Washington DC. Basi na baada ya kusikiliza matangazo hayo ya michezo yaliyoletwa kwako na Sunday Shomari, mimi hapa naitwa Mary Mgawe na nakusihi basi uendelee kuangalia Duniani Leo na matangazo yetu mengine. Unaweza kutembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com ambapo kule utakutana na habari nyingi kabisa zikiwemo taarifa zetu za redio na vile vile tuna kipindi cha Washington Bureau na Zulia Jekundu ambacho pia ni cha televisheni. Hadi wiki ijayo, kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki siku ya leo, tuonane tena kwa taarifa nyingine.